Nimeona ni wakati sasa pengine watu wenye hekima kuliingilia jambo hili ambalo linaendelea la mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ambaye ameonekana hivi karibuni akilichoma gari ambalo alipewa zawadi na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Joe David pale Arusha. Ameonekana kwenye clip ya video akisema kwamba nalichoma hili gari, watu wengi mtanishangaa. Ameongea vitu vingi, lakini one of the points anasema hilo gari halikuwa gari, ni jini, ni dude. Naonekana akisema ameibiwa nyota, nyota yake ghafla akaanza kushangaa haing'ai tena na nini. Vitu vingi mtu wa Mungu huyu ameongea baada ya kuchoma gari hilo, na ana trend sana kwenye media wakati huu. Lakini mimi nataka niseme jambo moja muhimu. Goodluck anashindana na majira. Unajua maandiko yanasema kila jambo na majira yake kwa kusudi chini ya mbingu. Usizunguke kwenye media kuchafua watu, kusema mtu huyu ni mbaya, mtu huyu ni mbaya. Acha Goodluck Gozbert. Mungu anakupenda. Yesu Kristo anakupenda, hajakuacha bado. Ili wimbi unaona unapita nalo, watu wa media wanakuita huku, wanakuita huku, lenyewe linaenda linakata, kwa sababu dunia inaishi kwa matukio. Matukio yanakata, lakini watu wa Mungu tunaishi kwa imani, tunalindwa na nguvu za Bwana. Kwa hiyo ninakuomba, wewe ni mdogo wangu sana, ni mdogo wangu, ni kijana wangu. Mungu akupe neema na hekima. Acha kuzunguka media. Hizi media unaona leo zinakupaisha, hazikupaishi, zinakuchafua. Hizi hazikupaishi, zinakuchafua. Saizi wako pamoja na wewe, likikupata la kukupata wataondoka. Mimi nakutaka Goodluck Gozbert, sikulazimishi, ila nakushauri acha purukushani hizo. Gari umechoma ni sawa, kama ni jini umeshamchoma. Maana maandiko yanasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya wakuu wa giza hili kwenye ulimwengu wa roho. Wewe umechoma gari, ile gari ni roho. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, mbona unafanya vita kwa jinsi ya mwili? Goodluck. Kwa nini ufanye vita kwa jinsi ya mwili? Mbona unahama rohoni? Ulianza katika roho, unamaliza katika mwili. Goodluck Gozbert. Ninakusii mtumishi wa Mungu, ninakusii mtumishi wa Mungu, tafadhali, tafadhali achana na hizo stori. Jua majira yako yamekwisha, ya kukaa kama superstar, ya kusikika sana yamekwisha. Tulia, acha wengine wasikike. Usifanye vitu vya kufanya watu kuanza kukusikia tena, sijui niliibiwa nyota, sijui hili gari ni jini, sijui nini. Huu ni wa muda mfupi, litapita kama upepo, na unachafuka, ndio unajiharibu. Usifanye watu wakuone kama mtu aliyechanganyikiwa. Tunakupenda Goodluck. Sisi wenye hekima wote tunakuombea Mungu akubadilishie akili, Mungu akupe neema, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe neema ya kuanza kwa namna nyingine. Fedha ipo tu utapata, lakini umaarufu unaweza ukapita. Kwa hiyo achana nao umaarufu unaotafuta kwa nguvu kubwa. Unatafuta umaarufu kwa nguvu kubwa. Mtanzania, badala ya kumsapoti Goodluck katika hili, nafikiri tutumie muda Wa kuomba zaidi kwa ajili yake. Tumwombee mtumishi huyu wa Mungu ili aweze kupita jaribu hilo, aweze kukubaliana na majira mapya, aweze kukabiliana na majira mapya. Na mtumishi wa Mungu, nabii mkuu GeoDavie, kama unanisikia, mimi nikuombe tu, najua wewe ni mtu mwenye hekima, na naomba tu hekima yako ikupelekee ukimya wa kuto kunena chochote juu ya hili lililotokea, kwa sababu wewe ni kinywa cha Mungu. Haijalishi watu wanasemaje, lakini ukinena yatatokea. Usinene. Maandiko yanasema wasamehe hawa, hawajui walitendalo. Najua mzee wangu, wewe ni mtu wa hekima na ni mtu wa siku nyingi. Kuishi kwingi ni kuona mengi, na wazee ni dawa. Kwa hiyo nisingetarajia kuona mzee unainuka, japo kitendo kilichofanya ni cha udhalilishaji na kukudhalilisha wewe. Kwa hiyo wewe kama wakili wa siri za Mungu, Mungu atakutetea. Tuungane pamoja na wewe kumwombea neema na rehema huyu mtoto wetu. Gudluck Gozbert ni mtoto wetu, ni kijana mdogo na okay, tuseme ni mtumishi wa Mungu mwenzetu pia. Kwa hiyo tumwombee na neema ya Mungu iwe juu yake. Goodbye, Gudluck Gosbert.